Wasia wangu kwa Waislamu wote Tanzania ni kwamba tuko katika mwezi wa Shaaban na mashindano haya ndio yatakuwa mashindano ya kwanza katika yale mashindano ambayo tunafanya katika mwezi wa Ramadhani. Lakini safari hii tumefanya mashindano haya yanatangulia kama makaribisho ya mwezi wa Ramadhani, na anasimamiwa na Kaporo kila mwaka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini safari hii tunafanya katika mwezi wa Shaaban ili tuweze kutoa nafasi mashindano mengine yaweze kufanyika katika mwezi wa Ramadhani. Na kiwango chake ni kile kile cha watu kuhudhuria katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nasaha yangu kwa Waislamu ni kuhudhuria kwa wingi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, tuweze kuona kwa macho yetu na kushuhudia namna ambavyo vijana walivyo mahodari kutoka mabara yote matano ya dunia ambao watahudhuria na kuja kusoma Qur'ani siku hiyo ya tarehe 23. Lakini kama halitoshi hilo, ni kule kupata bahati ya mgeni kutoka Saudi Arabia ambaye ni imamu wa msikiti ule wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Madinatul Munawwara, anakuja na ndio wanakanyaga ardhi hii kwa mara ya kwanza. Hatujawahi kupata imamu yoyote kutoka misikiti hii miwili ambaye amewahi kuja Tanzania. Na kama alivyosema Sheikh Athman Kaporo, hatusemi Tanzania tu, tunasema Afrika Mashariki. Hatujapata sisi bahati ya kumpata imamu kutoka haramu ya Makka au kutoka haramu ya Madina alafu akahudhuria kwenye mashindano kama haya. Lakini safari hii Mwenyezi Mungu amejalia taufiki ya kuweza kumpata mgeni kama huyo ambaye atakuja, atakanyaga ardhi ya Tanzania, tutakuwa naye, atahudhuria, atakuwa ndiye mgeni wetu atakayehudhuria, anaiwakilisha Saudi Arabia nzima. Hakuna jambo zuri kama hilo. Mwenyezi Mungu atufinike na rehema zake tuweze kuhudhuria siku hiyo, na atupe afya kamili na atutawilishie jumhuri zetu tuweze kubahatika kuipata siku hiyo tarehe 23, tukahudhuria kwa wingi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mashindano haya ni ya kimataifa, yatahusisha nchi zisizopungua 25 kutoka katika mabara yote matano ya dunia. Mashindano haya yanafanywa kwa ufadhili mkubwa kabisa kutoka kwa ndugu zetu wa Saudi Arabia, serikali ya Mamlakatul Arabia Saudia chini ya wizara yake Wizaratu Shuuni Islamia, ndio ambao waliokuwa wamedhamini mashindano haya. Na katika presi yetu hii tunaye kiongozi wa kutoka katika wizara hiyo. Tunawaomba muwahabarishe umma habari hizi kwamba tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa saa 12 asubuhi katika jambo hili kubwa na adhimu kabisa. Jambo hili lina vitu vingi ambavyo vitavyoambatana navyo. Kuna zawadi watakazopata washindi watakaoshiriki katika mashindano haya, lakini pia kuna zawadi watapata wale ambao watakaohudhuria katika mashindano haya, kwa wale watakaowahi mapema na kupata bahati ya kupata zawadi hizo. Labda kwa kuzitaja kiharaka haraka, tuna gari, tuna bajaji, tuna bodaboda na vile vile tuna simu kadhaa. Ndani ya zawadi hizo kuna tiketi. Tulisema 5, lakini leo nimerekebishwa na wahusika wenyewe wanasema kutakuwa na tiketi 4 za VIP. Tiketi akiondoka mtu hapa anakwenda kuhiji akiwa ni mgeni wa Malik Suleiman ibn Abdul Aziz, mfalme wa serikali ya Saudi Arabia.